Karibu kwenye taarifa za MDTV. Ni taarifa ya Moses Dola. Polisi mjini Nairobi wanachunguza mauaji baada ya binti wa miaka 22 kupatikana ameuawa nyumbani kwake mtaani Githurai 45. Kulingana na maafisa wa kitengo cha jinai, mwili uliokuwa umeanza kuoza wa mwenda zake Hannah Wanjiru ulipatikana katika nyumba aliyoikodisha katika mtaa huo. Cha kushangaza ni kwamba kichwa chake kilikuwa kando ya mwili ndani ya karatasi ya plastiki, ishara ya kiasi cha unyama aliyotendewa marehemu. Kwa sasa eneo hili ni la mkasa na maafisa wetu wa jinai wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha mwenda zake, alisema afisa mmoja. Cha msingi kutatua kitendawili cha kifo chake ni taarifa ya ni nani wa mwisho kuwa naye, mahojiano ya majirani, hali kadhalika ikiwemo udadisi wa kina wa rekodi ya simu yake ya rununu. Vilevile, maafisa wa maabara ya jinai wanatarajiwa kuchukua sampuli za chembe-chembe za msimbo jeni ili kusaidia katika uchunguzi. Kinachosalia ni je, nani mhusika mkuu katika mauaji haya na ni nini kilichosababisha kuuawa kwa binti huyu? Kwa sasa mwili wa marehemu umepelekwa kwenye makafani ya City. Moses Dola.